Toka jana nilikuwa sipo online, nilikuwa zangu kibao huko. Umeona bwana. Leo saa 2 nimeamka, ngoja niingie mitandaoni kidogo niangalie nini kinachoendelea. Na kuna bango. Mzee Pembe amefariki. Mzee Pembe kafariki eh. Mbona imekuwa ghafla sana, kwa sababu sikusikia kama mzee alikuwa anaumwa, sikusikia chochote, na kuna harakati hapa tulikuwa tunafanya fanya sote kwa pamoja, lakini sasa imekuwaje, mbona ghafla hivi? Basi nikaangalia nikakuta taarifa ya katibu wetu wa chama cha waigizaji Bwana Makatu. Nikamwona vipi, akaniambia bwana ndio hivyo bwana, wanasibu wanazika saa 7. Sasa basi ngoja na mimi niende nikamsindikize mzee.
Labda Pembe kwenye kazi yenu alikuwa ni mtu wa namna gani?
Pembe bwana, ninavyomfahamu mimi miaka yote, Pembe alikuwa ni mcheshi sana. Mcheshi, mcheshi kupitiliza. Yaani yeye mwenyewe ni mcheshi, lakini yeye fani yake ni ucheshi. Lakini pia yeye mwenyewe ni mcheshi pia. Umeona? Yaani Pembe mkikaa nyinyi ni kucheka tu muda wote. Alikuwa sidhani kama kuna siku nishamuona mimi Pembe kakasirika. Sikuwahi kumuona.
Pole sana Bigi.
Haina noma kakaangu.
Bwana Bigi ndio amefika hapa, lakini kakaangu huyo hapa nimemtafuta akanikwepa, nikaona ngoja nitamtafuta tu, nikawa nakuja ndio Bigi akawa ametokea, na ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambaye amefanya kazi nzuri, kazi kubwa sana kwenye tasnia na anaendelea kufanya kazi nzuri, kazi kubwa.
Nakuja kaka.
Waandishi wa habari baadhi yao wa kuweza kuijua hii picha, lakini nikasema huyu ni mwamba ambaye tumeanza kumtazama muda mrefu sana. Pole kwanza kwa msiba.
Asante, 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 lakini namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa msibani, lakini pia niseme pole na nyinyi, maana ni msiba wetu wote, sababu tumempoteza mtu muhimu sana kwenye industry, mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri, alikuwa anakubalika kwenye jamii.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo niwaambie Watanzania wenzangu, wananchi wote kwamba tumepotelewa na mtu wetu na leo ndo siku yake ya mwisho, tunampeleka sehemu yake ya milele. Nafikiri hivyo yani.
Na watu wengi wanatamani kufahamu kipindi kile mkiwa mnafanya kazi enzi za uhai wake marehemu Pembe, na alikuwa ni mtu wa namna gani kwa jinsi ambavyo wewe unamfahamu?
Pembe kwanza alikuwa mcheshi, lakini kitu kikubwa ambacho alichokuwa nacho, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Unaweza ukafanya naye kitu, lakini mwisho wa siku kuna uwezekano teki zikawa ni nyingi, kwa sababu kila atakachokifanya ni lazima kikuguse na uweze kucheka, kufurahi, kwa maana alikuwa ni mbunifu sana. Alikuwa na uwezo huo ni wa kwake binafsi ambao alipewa yeye na Mwenyezi Mungu. Tofauti na hapo ni hivyo yani, labda niseme hivyo.
Hivi kwenye maigizo yenu Pembe ashawahi kuigiza siku hajashika lungu mkononi? Yaani kama kalisahau hivi.
Ile kuna sini ambazo alizifanya hana rungu, lakini kuna sini nyingine zinatokea na kuwa nalo rungu.
Na inasemekana kuliona rungu kawaida kawaida inakuwaga ni shida sana. Huwa analiweka wapi kama unaijua siri? Alikuwa akiliweka wapi rungu lake Pembe enzi za uhai wake?
Kiukweli kwa sababu makazi tunatofautiana, mfano yeye anaishi Yombo, mimi naishi Kinondoni, kidogo inakuwa shida kujua anapoweka rungu lake, lakini ile ndio zana yake ya kazi alikuwa anaitumia.
Kwenye sanaa tukisema msanii mmoja alilisi rungu, nadhani ni msanii gani anakwenda kulilisi rungu la marehemu Pembe?
Aisee, hapo naishi Senga pacha wake, maana wale walikuwa ni wawili, alikuwepo Pembe na Senga, walikuwa wale wakiigiza wanaigiza wako pamoja. Kwa hivyo yeye ndo pacha wake na nahisi yeye ndo anaweza kulilisi lile lungu lake.
Pole sana.
Asante, asante, nashukuru.
Hujaweka jina lako watu wakufahamu, na wale ambao wanakufahamu waendelee kukufahamu zaidi.
Kwa jina naitwa Ramadhan Boko aka Tafu Chuma, number 1, Frank mzee wa Mahabati, Tafu wa Jumba la Dhahabu, Tafu wa The Game of Love na sinema zingine nyingi sana zilizofanya vizuri Tanzania na zinazoendelea kufanya vizuri Tanzania. Bana, shout out kwenu sana.
Bwana huyo ni na ningependa nifahamu kwanza jina lako.
Naitwa Yusufu bin Mbwana Mwingo.
Na wewe na marehemu mlikuwa mpo vipi?
Mimi ni jirani.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho. Tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation.
Siku yoyote ile nani hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: